Hey, mambo, mko poa? Nawasalimia wote, nawapenda, mko hai hai. Happy Mother's Day. Jamani, Happy Mother's Day kwa hapa nilipo mimi. Leo ni Happy Mother's Day kwa wamama wote, wamama wote ambao wanajua ile uchungu, yani ile wamama. Happy Mother's Day kwa wote. Kwa Tanzania nchi yangu tulikuwa tunasherehekea tarehe 8 ndio siku ambayo rasmi Happy Mother's Day, lakini kwa nchi mbalimbali inakuwa ni tofauti tofauti. Sidhani kama kuna nchi zote ndio wanajua hii sikukuu, sina idea sana, lakini kwa hapa nilipo Mother's Day ni leo. Kwa hiyo ndio kama hivyo tunasherehekea. Nikaamua nije hapa niwape hai wa mama wote, niwaambie Happy Mother's Day kwa mnaolea, mtakaolea, mliolea, yani wamama, wamama, big up kwenu kabisa. Happy Mother's Day wale wote. Nawapenda sana, naomba muendelee kusubscribe. Kusubscribe ni kitu cha muhimu zaidi zaidi zaidi. Usiview tu video bila kubonyeza hayo maandishi mekundu. Subscribe ili tuendelee kuwa marafiki na kuwa ndugu. Mpe na mwingine video hii, mwambie pia na yeye asubscribe. Tuwe ndugu, tuwe kitu kimoja kama hivi. Muda wote tunakuwa tunapiga story hapa, tunacheka. Sasa basi, nimekuja hapa niwasalimie na niwape umbea kidogo. Hivi, nani anaangalia ile reality show? Hapa tamu hapo. Maana reality show ile kwenye Netflix, naona kuna Tanzania tuna Diamond, kuna Uganda yupo Zari, alafu kuna South Africa wale kina nani sijui wale. Hey, jamani, mimi nimeshika pale tu kwenye nchi yangu. Pale kwenye nchi yangu alipo Diamond. Jamani, pale alipojitambulisha kile Kiingereza tena ndo katuangusha. Sasa hapo wa Kenya mama yangu washapata cha kuongelea. Tunawaambiaga jamani, wa Tanzania hajui Kiingereza ndo kabisa ndo tushaumia. Maana alivyojitambulisha sije nikasutwa, ila mkafungua na nyinyi muangalie. Oh, ameulizwa pale miaka, I'm 31 years 30. Ah, ndio vipi jamani? Vipi? Jamani wa Tanzania tunakwama wapi na Kiingereza? Tunakwama wapi jamani? Tunakwama wapi? Nimechoka mimi. Yaani sijui tunakwama wapi. Nchi yetu tunaomba mtubadilishie elimu, mtubadilishie midahalo ya elimu, sijui mitaala ya elimu, sijui ile nini, mbadilishe. Jamani naomba msubscribe. Nawapenda. Ndaonesha mapishi leo, nafanya keki. Basi bwana, nafanya keki kujipongeza. Mimi si mama, kwa najipongeza mwenyewe, nafanya keki na mama mwingine, karibuni njoo tukate keki pamoja. Kisha kufanya hiyo keki najipongeza mimi kama mama, lakini niwaulize wote hapa, wadada, mabinti, wewe ambaye unafahamu hii Mother's Day huwa unaitumiaje? Kwa mfano, tuulizane mimi na wewe, huwa unaitumiaje? Sasa basi niwashauri, ikifika siku ya Mother's Day kama hii, unaweza tu mama yako amnunulia hata kitenge kama unaye mama, hata kanga vile, kwambia mama nakupenda mama yangu, ulivyovumilia kunilea miaka yote hiyo, ulivyonibeba nini mambo, yani ile ile kama hivyo. Basi kama mama yako hayupo, yuko mbele za haki, ametangulia mbele za haki, unamsomea dua, unamuombea dakika kadhaa hivi, unamtaja, ukimwombea, unamkumbuka, yani unamkumbuka, yani hivyo ndo Mother's Day, kwa sababu mama hawezi kutokea mama mwingine, hatokei. Hata kama kuna mtu mwingine alikulea sijui nini, anabakia kuwa mama mlezi, lakini mama mzazi ni huyu, ni mmoja. Sasa muenzi mama yako kama bado yuko hai, muenzi kwa kumnunulia chochote kile, au hata kumwambia maneno mazuri. Kama una pesa kumnunulia chochote, hata juisi, soda, mwambie maneno mazuri, mtumie message, uko karibu naye mwendee, kambusu, mpigie simu, mpe maneno, yani ile afurahi kuwa mimi ni mama nilizaa, yani hivyo. Mwanangu ananipenda. Unajua kina mama wana upendo mmoja wa ajabu sana. Unaweza ukampa kitu kidogo, yani akashukuru mpaka ukashangaa. Hiyo ndo mama alivyo. Sijui labda niseme kwa upande wangu, lakini mama ndivyo alivyo.
Kama wewe ambaye mama yuko mbele za haki, muombe dua, muombe, msomee, toa sadaka hata kwa mtu yote tu, ile kwa niaba ya mama. Nawapenda sana wamama wote, ndio maana nimesema nawaonesha leo nafanya keki, keki yangu mwenyewe, najipongeza. Nakata keki mimi kama mama, nakata keki kwa niaba ya mama, nakata keki kwa niaba ya mama wote, wamama wote. Ehe, ndo kama hivyo, tuko pamoja, nawapenda sana sana sana, tuko pamoja, tuendelee kwenye mapishi. Kwa hiyo nawaonesha, tuende kwenye mapishi, tuanze mwanzo mpaka mwisho wa keki yetu. Lakini unajua keki ya nyumbani inakuwa keki tu, ile mradi ile inaitwa keki. Kwa hiyo msianze, oh, maana keki yenyewe imekaa hivi, sijui haijawa vizuri, duara yake sijui a a. Ili mradi keki jamani. Twende wote tukakate keki. Karibu. Tunaingia jikoni, si ndio? Okay.